Aha, wewe uko wapi wewe? Wanieka tu barabarani mpaka nafanana na weusi? Ha. Hebu njoo haraka bwana huku. Hi, wewe simu yako ya. Wewe. Hey. Nye kumbe Tanzania ndo ilivyo hivi. Hey. Wewe mimi Mpemba nitakuroga wewe. Sasa nakwambiaje? Liwalo na liwe. Nakupata huko huko.
Jamani, hawa nyama wameniweza mi. We ndugu yangu, hebu njoo basi. Samaki. Mpemba Mpemba kapatikana.
Wewe washtuka nini?
Hashuolo, nakuita muda wote hunisikii.
Uniambia hata nimependeza, wajua miwani nimeipata wapi?
Haumepata wapi hivyo nyama weye?
Hehe, usiniulize tena maana mpaka naona aibu hizo sifanze. Unaijua meli ya MV Bukoba ilivyozama na mimi nkachumpa. Nilivyochumpa nikapiga makwachu, nikapiga makwanchu, nilivyoibuka hii hapa. Mzungu mmoja kanambia, "Wewe niuzie, niuzie." Kaambia wewe siwezi kukuuzia, ni ya hali hivi.
Hawe Mpemba nitake radhi. Uongo wako hujaacha tu, mimi nakujua vizuri weye. Kweli si Wapemba samaki twaogelea, lakini we umezidi. Hamele mvibuko Zanzibar ifate nini hivyo?
Tuachane na hayo basi, hebu niambie umenitia nini? Haniambie.
Wasona hali yangu mie.
He, ndo nakiona sasa hivi eti wakutia kipira.
Samaki. Wewe waona mie vutu limekatwa hapa.
Sasa imekuwaje mpaka wamekufanyia hivyo ndugu yangu? Mbona wapapara wewe wahangaika?
Mpemba, Mpemba, Mpemba. Wamenikataa mke wangu, yaani wamenitafunia mie shemeji yako. Wameniibia hati ya nyumba mie. Wameiba gari zangu zote tatu, sikukwambia nilikuwa na daladala mie. Wameiba kila kitu. Hapo unavyoniona ni mie tu na ilivutwa lontoa. Sasa tunafanyaje?
Kwa daladala huna, utanidanganya vyote, sio daladala. Naona kabisa wanipiga na kitu kizito kichwani weye. Wonge niambia nyavu, kupara samaki, kukata ndizi, ndio vitu vyako. Hapa tunatakiwa tuangalie tunasovu vipi hilo pila kulitoa. Sasa mimi ninao, twaelewana? Hao watu waliokufanyia hivyo ama zao ama zangu.
Sasa umesikia mwanangu, mimi sina shombovu kama kawaida yangu unavyonijua.
Ndio.
Umelia kidogoli wewe sijui nini. Leo nimeamua nikuletee mzigo huu hapa.
Kazi kweli?
Shika, mimi siongei sana. Chunguza hicho.
Maana wewe mambo yako unayajua fugazi fugazi sana yani.
Acha maneno mengi mwanangu, angalia mali hiyo. Afu mimi sitaki hela nyingi kwako. Elfu hizi, 3,000 tu basi.
Mwanangu, hii simu nzima kweli unaniuzia 3000? Usiniletee pigo za kimayusho mwanangu.
Mwanangu Chichi, mimi vitu vyangu ni OG. Mimi nachukua simu mitumba Sauzi kule kwa kina Zulu Natal kule. Soweto kule kote mimi wananijua yani. Kwa hichi kitu mali ni OG, afu nipe maneno. 3,000 basi.
Kweli?
We vipi nini? Wewe ushauza simu na mimi nataka mimi hivyo vitu kutoka Sauzi. Hivi wewe unajua Mpemba anaibiwa ovyo ovyo eh? We nitakufanya uwe mke wangu weye.
Ah, wewe Mpemba tena unigeuze mimi mke sana natokea wapi? Wewe kama simu yako sema mimi nakuletea bwana. Mimi sitaki bwana.
Chacha mbona unakuwa mkali? Tunabadilishana. Mliwa naye huliwa. Wewe umechukua simu na mimi nataka simu.
Hii, wewe Mpemba vipi wewe? Afu sikia, ulikuwa unaongea vizuri hapa naona unanibadilisha sauti. Habari zako za kimende mimi simaindishi. Kama unataka simu yako mimi nakupa. Hii, Mpemba, simu yako iko wapi? Nilikuwa nayo hapa sasa hivi tu. Haya, kaondoka nayo Chichi.
Aondoka nayo Chichi. Usiwe hivyo. Sawa eh? Anaambie leo wataka ule nini? Chipsi mayai, biriani. Ndo hapo mwanzo wa kufahamiana.
Wewe Mpemba unataka kufahamiana nani mwanangu? Afu sikia, habari zako za kimende unataka kuniletea mimi mende kitambo. Na wana wote wananijua mimi hapa. Kwa hiyo mimi sikia, mimi na fight naenda kope yako na kuletea. Miusho yako mimi simaindishi. Changanye.
Waenda wapi chacha? Hilo deni wajua. Dawa ya deni kulipa. Hata kama ukiondoka bado utabaki kuwa wangu kijana. Hilo deni hilo.
Shaka kwa malaya. Eti ungekuwa mchungaji si ingekuwaje?
Ah, Mpemba.
Nakuona Mpemba unatamba jiji lako.
Mpemba.
Shambusha, maandazi.
Kababu. Kacholi.
Ah? Kwa wenyewe muona raha mimi ninavyoteseka na ili shipa, si ndio? Ili gozi lilokuwa hapa.
Mambo hayo.
Huyo ulikuwa unajifanya mjanja sana, unajifanya kwenye minazeti. Leo sasa. Yaani tunamnawisha tu.
Nataka tufahamiane.
Tujuane. Eh?
Aka? Mwajiona wajanja wenyewe mnaleta madoido, si ndio? Haya bwana mfala mie Mpemba, ila kanijua dawa ya moto moto na dunia duara. Papa yake chumvi bwana, mimi naenda.
Haya bwana Mpemba.
Una kitu wewe, nenda tu.
Naona masuala ya sambusa.
Ishi.
Umeona nilikuwa nakwambia? Unajifanyaga moga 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 moga. Yaani hapa Dar es Salaam mdogo wangu yoyote anaizingua unadili naye unakufa naye. Na mimi ndo maana nilikuwa nakwambia kwamba mimi ndo Shaka Zulu weke Fido Malume. Si huyu hapa anabusha sasa hivi mwewe yule.
Wewe tamba, mambo yanabadilika.
Yanabadilika nini?
Yaani hawa watoto wadogo wanaona mimi mjinga eh? Wantuhamie busha afu wanaanza nsolola, si ndio? Ha, hajui kama nimeleta chuma. Sasa subiri. We Mpemba!
Nini? Nini waniita wewe sasa hivi mchana kweupe? Hanaambie shida nini?
Hashuolo na unajifanya wajishaua kisa jua wa minguvu. Hasa nsikie. Shaona? Wale vijana walionitafunia mke wangu nilokuambia wale wamepita pale wamensolola. Na cha pili wantia busha fajifanya kama hawana akili. Sa Mpemba wanisaidiaje? Tulia, tulia.
Mimi sikukupa habari. Mwenzio nilivyokuwa nakuja bara niliibiwa simu. Mpaka sasa hivi mimi mwizi wangu nalea lea tunalea lea. Kwa hiyo hata wewe swankucheka na hao hao ndio wamekutoa busha. Sasa hivi napita mimi, watashangaa mimi sina kipira, ndo tutaanza kuwachanganya. Wasemaje hiyo?
Ah, sawa, mimi nia yangu wakomoke tu, watese basi na kuwa safi kabisa.
Basi haya, niambie wako wapi?
Wako hapo kwa kina Zahoro tu.
Sikuona hapa?
Hapo hapo.
Hanipe mkono. Sinia wakomoke.
We watese tu.
Niache mimi.
Hawe nenda.
Si alikuwa anabusha Mpemba yule.
Mimi ndio maana mzumu hapa yani. Kwenye 18.5.
Kaka kabadilisha sasa.
Kwema.
Wewe Mpemba.
Nini? Mbona wataka kunisumbua? Mimi naenda zangu kunywa urojo, nyi mwanitanita. Naona muda mrefu tu mwansengenya.
Yaani sisi kinachotushangaza kwamba dakika hata haijaisha hapo umepita umevaa nguo nyingine ulikuwa na busha. Lakini sasa hivi busha huna. Na umeshabadilisha hizo nguo. Hebu Mpemba cha uchawi bwana.
Wewe umeuzauza mengi kweli Mpemba mwanangu. Ndombo gani hayo Mpemba?
Nauliza mmemaliza? He? Mmemaliza? Nasemaje? Bado hamjasema. Na mtasema. Mimi naenda zangu hivi kunywa urojo na kuchakalakasa.
Kaka. Kuda dadake kweli uchawi upo mwanangu.
Nilikuwa nakwambia, yaani nilikuwa nakwambia ndio atakuja kutokea.
Kwa sababu gani mwanangu? Hebu sikia kwanza. Huyu jamaa unajua kama ameweza kutoa busha na maana ashajua nani amemtoa busha unajua.
Ndio hivyo sasa.
Ah mwanangu nisije nikarudishwa tena busha na Mpemba unajua ndugu yangu.
Wewe sio kuleta matambo, wewe sijui mimi ndio Shaka sijui niite nini. Utatoka busha la makalio wewe. Nilikuwa nakwambia kila siku ukaifanya wewe sijui na nini. Balaa umeliona hili.
Mimi najua kwa nini nitembea na ule demu. Na ule demu ndio chanzo ya yote mwanangu. Mimi tamaa nataka niache tamaa hizi niache kaka. Ah.
Kama Terminator vile mzee, anodi uji uji. Anabadilika tu, angalia chiki mwendo wake anapotembea, angalia. Kwa madaha kabisa na kikangu chake.
Nyama hawa. Wajua Mpemba achezewa tu hivi hivi ovyo ovyo. Nyinyi mwamchezea mdogo wangu sijui kaka yangu, si Wapemba hatutaki masihara. Na bado mtasema. We pacha. Na unakuja kama Ronaldo hivyo ndio nini?
Hapa nafikiri napenda ni pira hilo.
Sikiliza sasa, mimi nimekutana na walokufanyia hivyo.
Ehe.
Nimewachezeshea chezo hilo.
Ehe, salala. Ehe, ikawaje? Maana mimi nilikuwa nataka tuwapige mapicha picha wale samli samli.
Achana na mambo ya samli samli, nimewaacha wanatuteta. Kwa hiyo ninachotaka hapa tuyayuke tuwatoke pale pale.
Hatuondoke, tunafanya nini hapa?
Haya. Weye wataka kupoteaje hivyo kizamani?
Ha basi.
Wewe kama udumishi amani ya Pemba.
Ha basi.
Kwa tunafanyaje Punyeto?
Mimi mwenyewe naona mapicha picha tu. Sijui kwamba ni yule yule Mpemba au ni wengine. Yaani unanichanganya kabisa blaza.
Mara anabusha, mara anabusha, mara kabadilisha nguo. Kaka mimi mwenyewe yani sielewi yani.
Kwani wale wapo mapacha?
Hapo wawili.
Nyama nyie. Sikiliza sasa ndugu yangu.
Nishushe, busha.
Na umezidi, watoto wadogo wanakuchezea hadi wakutoa mbusha.
Na bado hajasema. Haya tuage hapo tuondoke.
Tulia hivyo hivyo. Kaa chini kwanza. Ukipiga kelele tu nakutoa tumbo. Sawa? Tulia kwanza, una hela.
Sina hela kweli.
Unatembeaje bila hela wewe? Angalie wewe. Ah, inuka. Tulia, kaa chini. Kaa chini. Bala, ukipiga kelele tu nakurudia.
Simu yangu. Anijui mimi ni nani. Sasa nitamuonesha.
Oya.
Jamani nini?
Oya aje.
Aje mwanangu.
Wewe, mke wangu yupo wapi?
Nini? Kaenda sokoni vipi?
Anaendaje sokoni sijakatekwa huko unajua? Unajua kumetukuta nini sisi huko?
Nini?
Sasa mimi hata mama ni sina mpaka sasa hivi unajua.
Sikia. Unajua kaka yako mchawi yule. Wako wawili mapacha wanajitoa kope, hebu tuambie. Kwa sababu nimemwona Mpemba mmoja ana busha, mmoja hana busha.
Ah, masiala, umeona wawili? Ina maana kakaangu karudi au? We, baadaye utaonana.
Hivi unaondokaje wewe? Njoo bwana nipige hata kimoja jamani, eh?
Wewe hebu tulia naye bwana.
Wewe tulia, anaondokaje utanipa? Mimi anaondoka utanipa wewe.
Kaka, ile familia ya kichawi nishakwambia. Umeona kwa wale wawili? Ule wale sio mapacha wala sio kaka, huyo wenyewe anatuzugisha kaka, kwa makitu ingie ndani huko.
Lakini kaka, maji sasa hivi mvua unafikiri inakuaje?
Kaka ingia ndani kaka. Ah.
Ah, Chichi ma chicken.
Ah! Bora hata ulivyokuja mwanangu.
Vipi tajiri yangu?
Pigo ulizoniletea siku zile mwanangu za kindewa sana mwanangu.
Sikia mwanangu Chichi, mimi siwezi kufanya mieyusho wewe. Yaani mimi yale mazingira mimi mwenyewe nimeyatimba yani. Mpaka sasa hivi sielewi inasolve vipi yani. Ndio maana nimekufuata unipe kile kidogoli. Sema leo na mashine mpya nyingine.
Ha? Yaani umeletea pigo za kishirikina mwanangu afu nataka bado tuendelee kufanya kazi. Wewe umeona wapi?
Yaani mwanangu, yaani umeshindwa kukaza mwanangu. Mimi nikajua mtoto wa kiume unaweza ukashikilia mambo. Yaani vitu vidogo vinakutoa kwenye reli.
Kushikilia mambo vipi mwanangu? Yaani kushikilia mambo inakuwaje? Wewe unaletea pigo za kiwaki zile pigo za kurukaruka wanga. Wewe chukua simu yako tu mwanangu, nenda mwanangu.
Ah?
Ah.
Kwa hiyo umenipinga mwanangu.
Nakupinga pigo unazoleta sizo za kuwangawanga zile mwanangu.
Baridi basi sikia ile umelishindwa, kuna huu hapa unyama huu.
Oya, nishakwambia mwanangu jikatae mwanangu, mimi sitaki mimi hizo pigo siziwezi mwanangu, pigo za kurukaruka.
Macho mawili haya. Au vipi? Utanitafuta mwanangu. Eh bwana, kwema.
Kwema vipi? Salama wei?
Heli, heli kabisa. Mimi nimekileta kile kidogoli chako nicho.
Kidogo. Ah, wewe ndio kijana uliyomwibia pacha vo.
Oho, mke wetu huyo. Ajileta mwenyewe, Mungu nipe neema mie.
Ah, nimekuletea.
Sawa, hamna shida. Kaa keti hapa.
Amna, mimi nimekuletea tu mwanangu.
Hamna shida.
Usiwe mkali bana.
Ngoja basi, ngoja basi, ngoja.
Yo, acha.
Shika.
Haya, twende.
Wewe Mpemba vipi babu wewe? Wewe umetaka simu yako, mimi nimekuletea hii hapa.
Aka hiyo sio simu yangu mie, nimekupa wewe, umepata line au umepata chaja?
Acha kuzingua ujue.
Anjo.
Oh, acha umende basi vipi babu?
Ah, wallahi mmeendana nyie. Tena alivyokuwa juu juu kuchi mtoto, eh? Aka. Jamaa Mungu nipe mie, shaanza kuwa na jealous.
Afu mjua Pemba nyewe mnazingua. Huo umende unataka kuleta, mimi mwenyewe kitambo nimepitia huko. Mimi nimepambana, nimefight naletea simu yenu, mnaletea mieyusho, nitawazingua.
Kuwa mpole basi, nong'oneze basi no.
Oa, mwambie mwenzako nitamzingua.
Wewe wapi tena?
Nataka simu yangu.
Kumbe nawe mchawi. Kweli dunia imeharibika hii.
Haya kuhusu, nipe simu yangu.
Wakimbia nini?